Mtazamaji wa Kulu TV, leo tumejiwa na mgeni katika studio yetu ya Kulu TV. Mgeni wetu kwa jina anaitwa Bwana Kesi Juma Ngulangwa kutoka jijini Dar es Salaam. Huyu ni mchambuzi wa masuala mazuri kabisa kuhusiana na mahusiano. Lakini kabla yote nimkaribishe mgeni wetu. Na mgeni, karibu karibie kwenye studio zetu za Kulu TV.
Asante sana, nimekaribia.
Asante sana. Mtazamaji wa Kulu TV ambaye unafuatilia matangazo haya mubashara kabisa. Naam, Bwana Kesi Juma Ngulangwa, leo umetuandalia kitu gani kwa siku ya leo?
Kwanza niwashukuru watazamaji na niwakaribishe.
Ndio.
Mimi kama ulivyonitambulisha naitwa Kesi Juma Ngulangwa, ni mchambuzi wa mahusiano na ushauri pia huwa tunatoa.
Ndio. Naam, asante sana. Unaweza kutueleza nini maana ya mahusiano?
Mahusiano yapo ya aina nyingi.
Ndio.
Yapo ya aina nyingi. Kuna ya kaka na dada, kuna ya mtoto na mama, kuna mtoto na baba, na vile vile kuna mahusiano yale ya kimwili ambaye yanahusisha kihisia au ni hisia.
Ndio.
Hayo yote ni mahusiano.
Naam, asante sana. Naam, Bwana Kesi, Bwana Juma Ngulangwa, leo umetuandalia kitu gani kwa kina zaidi?
Mimi nichoandalia leo nimekuja na mada ambayo kwa nini wanandoa walio wengi wanaotaka kuingia kwenye ndoa au wanandoa huwa wanaheshimu sana viongozi wa dini wakati ule ambao wanataka kuingia kwenye ndoa kuliko wakishaingia kwenye mahusiano.
Ndio. Ndio.
Huwa mara nyingi viongozi wa dini wanaonekana si lolote, si chochote na hawana mpango nao tena akishakuwa kwenye mahusiano, akishakuwa ndani ya ndoa.
Naam, unaweza kutueleza kwa nini umechagua mada hii?
Ya, naweza nikakueleza.
Ndio. Naam, tueleze.
Sababu kuu ya kuichagua hii mada, tunaona mahusiano yaliyo mengi sasa hivi yana changamoto.
Ndio.
Ndoa nyingi sasa hivi hazidumu, zinavunjika. Ndoa zinadumu kwa muda mchache sana.
Ndio. Naam, asante. Naam, unasema kwamba changamoto, unamaanisha nini?
Changamoto kwa kifupi ni matatizo. Ndani ya ndoa kuna changamoto nyingi sana.
Ndio.
Sema tu huwa zinakuwa ni siri, ila ukishatumbukia humo ndani ndio unazifahamu. Zipo nyingi sana changamoto ndani ya ndoa.
Ndio, kutueleza mbili tatu hivi labda.
Ya, changamoto naweza nikakueleza.
Naam, tueleze.
Ndoa kwanza kuna tofauti kati ya ukiwa nje ama ukiwa kwenye mahusiano na ukishakuwa ndani ya ndoa.
Ndio.
Hayo hizo ni sayari mbili tofauti.
Tofauti.
Hizo ni sayari mbili tofauti na kuna namna jinsi ya kuishi nje ya ndoa na ndani ya ndoa.
Naam. Naam, utofauti wake labda ukoje?
Utofauti wake unavyokuwa upo mwenyewe tu au upo ndani ya ndoa, yani una mpenzi tu, kuna namna jinsi ambavyo unaweza mkaishi.
Ndio.
Kwa sababu ule mtu wewe mnakutana naye mara kwa mara na huwezi kuishi naye, yani uishi naye kwa kifupi, hata kama unaishi naye, unaishi naye kwa wizi tu, unaona.
Ndio.
Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo yanaweza yakatokea ukakosa hata stahiki zako, lakini ukishakuwa ndani ya ndoa, ule ni mfumo mwingine, inabidi lazima ubadilishe mfumo ambao wa awali, ili uingie kwenye mfumo huu wa ndoa.
Awali.
Sasa ndoa ukileta mfumo wa awali ambao ulikuwa unaishi kwenye mfumo wa mapenzi na ukishauleta ndani kwenye mfumo wa ndoa, lazima kuwe na changamoto. Lazima kuwe na changamoto.
Aha, okay. Sawa, sasa labda utueleze kwa kina zaidi. Nimejua kwamba baadhi ya changamoto.
Ndio.
Sasa ili changamoto zipate ama ziondoke hizi changamoto, tufanyeje ama wafanye nini wanandoa hao?
Ndio. Kwanza tukianza na changamoto, changamoto zipo nyingi.
Ndio.
Kuna ile migogoro ya kutokuelewana wenyewe kwa wenyewe. Ndoa ni makubaliano na kama ni mkataba, ina maana mmoja akikiuka vipengele vya makubaliano au mkataba lazima kutokee na migogoro. Kwa mfano, labda mmepangiana labda muda wa kurudi unatakiwa saa 2 uwe nyumbani, wewe unarudi saa 4, saa 5. Hapo lazima kuna utamkwaza mwenzio mmoja wapo. Akishakwambia bwana tabia fulani sihitaji, labda nikirudi nikukute nyumbani, mwanaume anarudi nyumbani mume hamkuti mke.
Ndio.
Lazima utamkwaza mwenza wako. Kwa hiyo ikiwemo hiyo, hizo ni baadhi ya changamoto.
Ah.
Ni kweli. Sasa labda Bwana Kesi, wewe kuwa kama mchambuzi lakini pia mshauri katika masuala mbalimbali ya kimahusiano. Lakini pia nataka tufahamu ama tujue zaidi jinsi gani ya kuepuka hii changamoto.
Jinsi ya kuepuka changamoto, tunabidi turudi kule ambapo tulipoanzia awali. Unavyotaka kuingia kwenye ndoa, na ndio maana nikasema walio wengi huwa wanawaheshimu viongozi wa dini wanavyotaka kuingia kwenye ndoa.
Ndio.
Ila wakishaingia kwenye ndoa mara nyingi huwa wanawatelekeza, hawajali na wala hawakumbuki tena. Sasa lazima, kwa sababu unapotaka kuingia kwenye process ya ndoa kuna shehe, au kama upande wenzetu wa Kristo mchungaji, au padri, na vile vile humo misikitini na makanisani kuna vyombo vya kusuluhisha mambo ya ndoa.
Ndio. Mambo ya ndoa.
Kwa hiyo inavyotokea la kutokea ndani, inabidi msuluhishane kwanza wenyewe. Hamjaelewana basi kuna mshenga, mtamtafuta mshenga wenu mtamueleza. Bado hamjaelewana, kuna wazazi,